Uhabari gani mwanamichezo na mwanahabari wangu, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube kuweza kupata kila aina ya taarifa na notification mbalimbali kuhusiana na habari za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Naitwa Junior, utakuwa nami nikikuletea kile ambacho kimejiri kutoka katika viwanja mbalimbali vya kimichezo. Nikukumbushe, kama unaungana nami na ndo mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale zinapokuwa zimepandishwa hewani. Tukianzia na taarifa kutoka kule kwa mchezaji Feisal Salum Toto, mchezaji kutoka kule katika klabu ya wana Azam, kutoka kule katika klabu ya Azam Chamazi Complex, ambapo habari zinasema ipo siku nitarejea katika klabu yangu ya zamani ya Yanga Sports Club, kwani nina mahusiano mazuri na Rais Engineer Hersi Said, ni mshauri wangu kila siku naongea naye, kama hamniamini nitaonyesha hata SMS zake. Ofa zipo nyingi sana, suala hilo nimewaachia wasimamizi wangu, ikitokea wakapendezwa hata na ofa kutoka Msimbazi nitacheza huko, kwani niko tayari kucheza popote. Kinachoniumiza hapa Azam FC ni kukosa makombe, kwani naona kabisa naenda kukosa alama ya kuacha katika klabu hii. Amesema haya Feisal Salum Toto, kiungo wa timu ya wanalambalamba kutoka kule katika timu ya Azam Chamazi Complex. Taarifa zingine mwanamichezo ambazo zimeweza kukusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba kutokea kule katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumekuwa na vuguvugu kuhusiana na mchezaji Yusuf Kagoma, ambapo Yusuf Kagoma bonge la mchezaji, wakati Simba walipokuwa wana mpigania Lameck Lawi kati yao na Coastal Union, nilisafiri na Kagoma na Lawi kwenda Indonesia katika mechi ya kirafiki kati ya Taifa Stars dhidi ya Indonesia. Niliona sababu zote za Simba kumuwania Kagoma na sio Lawi. Kagoma ni mtu na nusu. Lawi alionekana kutetemeka katika mechi ya kawaida ambayo haikuwa na presha kubwa. Kagoma alicheza kama vile nilivyokuwa namuona Singida Fountain Gate, anajua mpira alafu msela ana kiburi. Napenda wachezaji vizuri, kiburi, kiburi chanya. Mpira huwa haushindi, mpira huwa hauwashindi. Kinachowashinda ni pale kiburi cha nje ya uwanja kinapozidi. Kagoma ni mchezaji wa aina hii. Wale wachezaji ambao achilia mbali kujua mpira, lakini wanacheza huku mioyo yao ikiwa inaongea ikisema, nyie wote wajinga, mimi najua mpira. Kuna faida ya kuwa na kiburi chanya katika uwanja uliosheheni chuki kama vile juzi ulimhitaji sana mchezaji kama yeye, ndiyo maana Kagoma hakuyumba, akili yangu iko pale pale. Taifa Stars hawa ndio wachezaji wa kutusaidia mbele ya safari. Kwa nini inakuwa bora zaidi wakicheza timu hizi kubwa kama Simba na Yanga? Kwa sababu wanacheza mechi nyingi za kimataifa katika klabu zao. Inatusaidia. Amesema haya legendi Edo Kumwembe. Taarifa zingine mwanamichezo ambazo zimekusogezea katika chaneli yako hii ya YouTube ni kwamba kijana wetu Hamza Abdrazaki, beki wa mpira mtulivu kama alivyo, anacheza mpira wa miaka ya mbele yake. Simba amejipiga chenga ya miaka miwili na Hamza ameokoa jahazi. Simba walimsajili beki Chamoe Karaboue kutoka ASEC Mimosas wakiamini angetengeneza pacha nzuri na Che Malone Fondoh. Hata hivyo Hamza ameingia kati. Kwa macho yangu Chamoe ni mzito, ana umbo kubwa, lakini kwa mechi za kwanza ambazo nimemwangalia sijaona kama anaweza kufikia ule uwezo wa kina Joash Onyango, Sergio Wawa katika ubora wao. Kabla mambo hayajaharibika mbeleni, Hamza amejitokeza kuokoa jahazi. Hakusajiliwa kwa mbwembwe, lakini hakusajiliwa kwa mbwembwe sasa, lakini ghafla ameibuka kuwa tumaini. Hamza ana kimo kizuri, ana utulivu na ana akili ya mpira na ana nguvu na kila kitu. Moyo wangu umepata mawazo ninapojikumbusha kwamba safu ya ulinzi itaenda kuwa salama kwa muda mrefu ujao.
Tuna kina Dickson Job, Bakari Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, tuna Hamza pia. Kuna wakati aliwahi kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Hatujui kwa nini hakuendelea kuitwa. Hata hivyo, muda mchache ujao anaweza kuitwa. Ameyasema haya tena legendi wa michezo Edo Kumwembe. Mwana michezo, ni kushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani, kwa kuendelea kupata taarifa nzuri za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki nikikuletea kile ambacho kimejiri katika habari za kimichezo kutokea hapa. Sina la ziada, nikutakia siku njema. Bye bye.